Busia. Tuko wapi? Tuko ndani ya Busia Vibe Show. Busia Vibe Show inafanyia ndani ya Lotus Hotel. Ukitaka chakula, ukitaka kinywaji, kila kitu inapatikana hapa. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimeletea wasanii wakali sana hapa Busia. Hao wasanii kama wajui wanatoka Busia, hiyo si mtu wa Busia. Hao wasanii ni wasanii wa ngori sana hapa Busia. Kila place ukienda, kwanza kuna ngoma yao toa mpya watakueleza. So ningependa kwanza wasanii waweze kujitambulisha, alafu tuendelee na interview yetu.
Yo, vipi vipi vipi, kama kawaida Tufani ndani ya nyumba. Anajulikana kama China Linga, Mchina mweusi, msanii, mwanabiashara, Tufani kama kawaida, mzazi, yeah. Na leo tuko ndani ya Vibe Show, Busia Vibe Show. Tubanje tu, tubanje tu.
Kama kawa kama K, mimi naitwa Trapper Bands aka sema ile ama niache.
Mboga
Iko sawa, mimi nasemanga maneno machache mengi na kuachia wewe. Basi.
So Tufani, mimi nafurahia sana mmeweza kufika kwa show yetu. Na kuna baadhi ya maswali ningependa tuweze kujibiana nyinyi. Swali ya kwanza ni mnaweza kutueleza majina yenu kamili, majina ya kisanii? Unajua yaani tu mmejiintroduce jina ya kimuziki, lakini ile jina yenu kamili hamjatueleza.
Okay, mimi kwa majina kamili kama serikali inataka kunipatia kazi, najulikana kama Felix Otieno Uranga. Wakitumia hiyo Uranga iko sawa kabisa.
Hey, hatari sana. Majina ya gava, najua kaunti ni huwa ni hapo. Inajulikana kama Evans Masinde. So ukisikia Masinde mahali ndio mimi. Yeah, kabisa.
Tufani, hapa Busia mnatoka sehemu gani?
Busia hapa kama mse kama mimi natoka nakaa area inaitwa Mauko. Oh, around Red Cross hapo hivyo.
Mimi natoka tu hapa Burumba hapa. Kama sauce.
Toka Burumba. Ah, kama ng'ombe. Unajua Burumba ndio kwa magorofa ziko mingi.
Sana.
Na safari ya muziki ilianza lini na wapi? Safari yenu ya muziki ilianza lini?
So, safari yetu ya muziki ilianza kitambo sana. I think kuiweka straight fit naweza sema hii ni kitu tumezaliwa nayo. So tukizaliwa tu hivi hapo tu safari ilianza because ni talent yenye tumegrow nayo tangu utoto mpaka penye tumefikia leo. So tangu tuzaliwe tu tumefikia hapo hivi.
Imekuwa tu long time. Tangu shuleni hizo zote, yani hiyo period yote ya shule, high school, primary, nini, college, yote imekuwa tu music.
Na so like ndio mlianza muziki, kila mtu alianza kama amejisimamia ama tu mlianza mara moja kama group?
Tulikuwa solo different.
Hebu tueleze wewe hapo safari yako kuwa solo ilianza aje?
Ndio solo nilianza 21. As in ile kuingia studio. Nilikuwa naandikaga but sikuwa naingia studio. Niliingia studio I think 2013 after kumaliza nini?
High school.
Kumaliza high school. So nikaanza kuingia studio recording. So from there hapo ndo baada ya time fulani kiasi nikapatana na Chini. Then tukaona venye tunasababisha pia pamoja.
Na Chini, wewe safari yako binafsi ilikuwaje?
Ah, mi safari yangu ilikuwa fiti. Hata as in ile kwanza ma recording professionally mimi nilianzia high school. High school from form 2 hapo hivyo nilianza kurekodi. So nilikuwa nafanya muziki, nafanya muziki, nafanya muziki na rekodi but Busia hapa hivi. Hiyo nakumbuka hiyo time studios zilikuwa Busia, Smash It Records. Producer Jegede. Jegede tumeanza na yeye chini sana. Ni boys wangu na tumegrow na yeye mpaka saa hizi. Big shout out to Jegede on the beats. Saa hizi hayuko Kenya.
Na sasa yuko Kenya.
Yeah, so nilianzia as in recordings nilianzia high school. So kapiga piga after high school mpaka venye tulikuja tukakutana na Trapper. Yeah.
Na mbona mliamua kuimba pamoja? Na kwanza mnafanya ngoma gani? Na ni mimi jibu hizo swali mbili.
Mliamua kufanya ngoma pamoja. Unajua mnaweza kuwa mnaimba like kama mnafanya ngoma pamoja inafaa kama ngoma zenyu zinaendana. Sio? So mbona mliamua kufanya ngoma pamoja?
Hapo naweza sema ukiangalia as in mkiamua kufanya ngoma pamoja hamfai kufanya kitu the same.
Angalia vibe yenye analeta kwa ngoma na vibe yenye mimi naweka kwa ngoma.
Oh, ifai ikuwe the same.
Ni tofauti sana.
Oh.
Ni tofauti sana. So that's the main reason I think tuliona tunaweza work pamoja.
Na hapa Busia so far, show yenu ya kwanza ilikuwaje?
Show ilikuwa hivi. Show zimekuwa tu fiti. Tumepiga shows mob sana Busia.
Mafans, kwa mafans.
Reception ni fiti, mafans wa Busia wako fiti sana.
Aha.
Shows tumepiga mob. So siwezi hata kumbuka show ya kwanza ilikuwaje. Chenye naweza sema tu shows tumepiga mob za bure mingi.
Aha.
Kwa hizo ndo zimetulea mpaka kufikia penye tumefikia. Kabla tuanze kupiga shows za kulipwa,
Za platform zimekuwa mingi.
Lazima.
tunakupatia platform. So tumezifanya sana. But so far imekuwa fiti, journey imekuwa poa, experience imekuwa fiti. At least hapo ndio growth pia ilikamia through mpaka kufikia penye tumefikia hivi. Yeah.
So far hapa Busia mshafanya kazi na producer gani? Busia na hata nje ya Busia.
Busia so far tumefanya na I think producer wote. From the start, hiyo journey yetu yote tumepitia kwa hawa majamaa wote kuanzia kwa Gesta, Vixen, Gesta Uganda, Vixen hapo kwa nani mali kwa huyu mwenye alitoka anaitwa
Aha. Aha. Gesta Uganda. Namtambua.
Cleo
kwa Cleo tumefanya kwa Smash It.
kwa Smash It Okumu, Jegede zote tumepitia.
Zote tumepitia.
Kuna producer Aubrey, JB pia tumepitia hapo kwa mikono yake.
JB na
So tumework na karibu kila mtu. Flex, kuna time pia Flex aliset studio.
alifungua studio.
Yeah, Flex pia, yeah.
Flex alikuwa na studio pia, tukachapa chapa kazi huko.
Aha.
Na kitu funny, si tukianza wote, hata Trap mnaona venye anaimba zaidi sana.
Aha.
Trap alikuwa hip hopper.
Ah.
Si tulikuwa ma hip hoppers. Hakuna mtu alikuwa anaimba hapo.
Na mbona mlibadilisha hiyo system?
So hiyo switching ilikama baadaye kublend.
Sasa kublend, unajua hiyo akikuja na rap, mimi sifai kukuja na rap hapo pia, unaona.
Alafu ilifika tu pia point Trap akapenda hiyo side nyingine hiyo ya kuimba. Pia tulikuwa tunaona pia venye anafanya, tukamwambia manzee, kuna kitu uko nayo. Ukiwa hii kitu unaweza kuja kwa singer hatari sana. So hivyo ndio pia aling'ang'ana ng'ang'ana nayo na kila kitu ikajipa. Switching from rap mpaka kuimba haikuwa easy, sio journey easy ya.
Ni ngumu.
Ni sacrifices mob zenye ilibidi awekelee hapo hivyo. Yeah.
Na so far tukiongelea side ya wasanii, sekta ya collab, hapa Busia mshafanya collab na wasanii wangapi? Na mnatamani kufanya collab na msanii mgani hata Kenya tu, Kenya nzima?
Busia tumefanya collab kweli?
Ah, bado.
But ziko.
Kwa nini hamfanyi collab nyumbani hapa?
Kuna yenye tumerecord but bado haijatoka. Kuna msanii mmoja I think tu tumefanya na yeye. But bado haijatoka.
Na mnatamani kufanya kazi na
But around tu sisi tunatamani kufanya kazi na msee yote mwenye anafanya muziki mzuri.
bora tu wako willing.
Sio msee anaimba tu fua.
Eh?
Kama unafanya muziki mzuri uko na vibe, sio bora kuimba.
Sio bora kuimba. Kuimba bora.
Kama uko na vibe fiti tunaweza blend, iko sawa, tutaweza fanya tu.
Kama uko fiti tunafanya kazi. Juu tukisikiza tu kazi zako tutajua tu huyu msee ako fiti, huyu msee bado ako anahitaji room ya growth. So pia isifike point maybe unataka kuforce kitu ama unatuitisha collab, unaona tunakuwa reluctant ndani tumekataa. Labda pengine tunakupatia ile room ya ku grow.
Tumeangalia kuimprove.
Pia sisi tumepitia hapo hivyo. Tumepitia hapo hivyo na mpaka saa hizi hatujai kuwa na pupa ya collab. Tumekutana na wasanii wengi wakubwa Kenya na tukikutanaga tunabonganga vitu tofauti, tukimbilianga ati bana bro tunataka collab ama nini, no.
Oh, nipeko collab nini?
Time ita come through tu.
Time hiyo collab itakama.
Ya huwa inajipa tu yenyewe.
Wanasemanga good time is the best.
Yeah.
Na tukiangalia hapa industry ya Busia, mnaweza linganisha aje industry ya Busia na hizo kaunti zingine hapa Kenya?
Industry ya Busia I think sahii hakuna industry.
Aha.
Ilikuwa but hakuna. Wasanii wenye wako saa hizi naweza sema ni wenye walikufa kufa kwa moyo. Wanafanya sasa vitu vingine, yani usanii wameweka kando, wanafanya vitu vingine tu
Aha.
Biashara.
kabisa, yani tofauti.
Wase wali give up
Industry yani ilidai tu kabisa.
So Busia hakuna industry ama?
I think hakuna hizi avenues za msee ata perform nini, hakuna hiyo push.
Aha.
kama kitambo.
Hakuna mashows sahi.
So like Busia ni majamaa na host show ndo wako ama juu pia tukiangalia show Busia
Hakuna shows. Juu pia msanii huwezi enda tu studio urekodingi tu ukitoa. Huwezi upigi show, unaenda tu urekodi ukitoa.
lazima uende kwa tu perform hata
Lazima hata perform mahali kama kuna hiyo period Changes ilikuwa inaita wasanii wana perform. Watu walikuwa wanatoa mangoma sana.
Changes ilifanya job poa sana by the way. Shout out to Ouko mwenye Changes Club, jamaa wa Recon Villas. Huyo msee I think alikuwa ame maintain hiyo kitu sana.
Juu unapata like sijui ilikuwa ni kila weekend ama kila mwezi.
Kila weekend.
Kila weekend ilikuwa lazima alete wasanii.
Kila Sunday. I think Sunday.
Yeah, kila Sunday.
Kila weekend.
So hiyo ilikuwa inafanya industry inakuwa active. Na kitu yenye wasee wanafaa wajue, by the way, Busia wasee wengi, tuko na wasee wengi wenye wako na talent sana. Lakini sasa unapata ile haja ya kujipush na nini imefanya wasee wengi ku give up haraka. Tulianza na wasee kibao sana.
Wengi.
Wengi sana. But on the way ilibidi wasee wakaanza
Wenye wako serious pia wanahamahama Busia, ndio hao wengine wameendaenda Nairobi.
Nairobi, wengine wako nje.
Hata mimi niko kwa njia nahama Busia.
Kuna swali nataka nikuulize. Mbona wasanii wa hit wakiwa Busia? Ni ngumu sana msanii ati ako Busia na hit. Akitoka nje ndio
Unajua Unajua wasee wakikuonanga daily kila siku hata kukusupport inakuwa ngumu.
Resources, bro.
Aha.
Sema wewe unapatana na mimi hapo nje utasikiza ngoma zangu saa ngapi? Na unapatana na mimi hapo nje nikitembea.
Kila wakati unamuona kwa street nini?
Ah, lakini mimi nasikiza.
Lakini nikiwa far,
Hata ngoma hii binadamu niko nayo kwa simu hapa. Mimi nasikiza.
nikiwa far nitoe kazi utasupport.
Aha. Eh.
Vibaya sana.
Alafu pia another thing pia ukiangalia kama avenues za kupush muziki na nini, most of hizo vitu zote hizo platforms mob sana zinapatikana tu Nairobi. Utapata ma TV stations, ma radio stations, vitu mob sana zinafanyikia Nairobi. So itakubidi lazima utoke hapa upande huko ndio uweze kujipush fiti.
Lazima utoke hapa.
Lakini ukisema kubaki tu hapa utakuwa tu unatoa sio na kusikiza bwana binadamu ni hatari.
Umetoa ngoma leo, kesho jamaa anakuambia tunataka ingine kama hiyo.
Ni hatari. Inaenda hivyo. Tunataka ingine.
Na umetoa jana.
Tumeambiwa hivyo mara mob. Tumeambiwa hivyo mara mob sana. Na ngoma ndio umedrop tu jana.
Ndio umedrop jana.
Bwana ni kali. Yengine unatoa lini?
Eh?
Unashindwa. But ndio binadamu hao. Ndio binadamu hao.
Na hao ndio binadamu. So far mmesema nyinyi mmeanza muziki Busia kitambo, si ndio? Kuna swali nataka niulize. Mbona wasanii wa Busia hawana umoja?
Hiyo swali pia sisi tumeulizana sana.
Yes, swali ni ngumu sana.
Tujai understand. Tujai jua ni nini.
Si hata wasanii peke yake. Hadi hao ma event organizers unakuja unashtukia kitu ilifanyika Busia na wewe hujui.
Na hujui. Yeah.
Unashtukianga tu sijui nini, sijui nini fashion show nini na mjui.
In fact shida inaanzia hapo. Shida inaanzia tu hapo kwa ma event organizers
Unaona?
Aha.
apart from wasanii kwanza.
Eh.
So unapata msee ameorganize kitu ama ako na mpango ya kuorganize kitu, instead ya kuwaita kama anajua ni aje hao ndio wasanii wa Busia, wacha tuwaite tukae nao chini tupange hii kitu tuone venye inakuwa, tuone tunasaidiana aje.
Eh.
Unasikiaga tu bwana kitu fulani ilifanyika. Alafu kitu fani ama kitu mbaya, mimi kwanza hiyo kitu huwa inanibo sana.
Mhm.
Unapata wamebeba msanii kutoka Nai, pengine Arrow Boy ama nini, alafu wamelipa huyo msee karibu 300 so 300K, 400K.
Ni
Alafu wewe msee wa hapa mwenye unafanya tu kazi fiti, wanataka ukuje ukatengeneze do.
Unakupea platform.
Hatunapewa platform.
Niliona hata wakati ya hiyo wakati wa the Senate kuna watu walikuwa wanalalamika, kuna watu wa band sijui walitolewa wapi.
Mbaya sana. Yeah. Yeah.
Na Busia pia. Busia si kuna Busia kuna band.
Tuko na wasanii. Hata band ziko. Band ziko.
Sasa shida maorganizer wa Busia bana. Mrekebike bana, mkipata show kidogo, mkipata kitu kidogo mnaita maboys. At least pia tusupport hao vijana wa Busia pia. Busia kuna talent ama mnasemaje?
Nyinyi organizer bure kabisa.
Watu support bana.
Organizer wa Busia bure. By the way,
Sasa mtu anataka akupe platform na wewe video una shoot na kitu 50,000. Sasa hiyo 50,000 utapata wapi tena uende urecord nini video kama hiyo?
unashinda platform gani anakupatia?
Unaona?
Kwanza mimi wazee usiwahi piga namba yangu unaniambia ati uko na shughuli unataka kunipatia platform. Unanipatia platform gani?
Ati huwezi jua mwenye anakuona. Wewe wacha.
Wewe bwana
Sisi tunajua platform za kupiga bure na tunajua platform zenye tunapiga na do.
Ehe.
na do.
Eh.
Bana platform kwanza sisi zenye tumepiga mashow.
Aha.
Nadhani wasanii wa Busia wenye wamepiga nini shows platform kama hizo ni Mentor, BSS Swag naweza sema na Jegede.
Mhm. Eh,
The rest hakuna. The rest hakuna. Na tena tumekuwa tukilipwa. Si ati tunapiga bure.
bure.
By the way hatuko njaa sisi. Sisi hatuna njaa. That's why kila siku unaona tutakutolea muziki.
Eh,
Tutashoot video quality, tutatoa audio quality na hawajui nani anagharamia hizo.
na gharami
So bro, hatuna problem. Wewe kama uweze afford nini budget yetu ya kupiga show,
Hatuna pressure.
Achana.
wacha tu sisi tutakutolea ngoma ujienjoy.
Ngoma
Siku ingine
Tutakutolea.
time itafika.
utafika bei.
Na
Na siku yenye tutakupigia bei. Ni sawa tu.
hapa Busia so far, hii serikali ya Busia inawasaidia nyinyi kama wanamuziki?
Bure kabisa.
Eh.
Tu hapa anaweza ongelea.
Serikali hii sasa sijui tunaweza sema ni nini.
Eh.
Sijui ni maziwa lala yenye imekaa sana, ikalala zaidi.
Uh-huh.
Unasikia?
Hawa support sana talent.
Wapi?
Lakini nimeona sana sana wamefocus sana sports.
Hatujaiona.
Mpira.
Sasa unajua serikali inaonanga sports ndio ni kama entertainment. As in ukienda kwa pale hivyo entertainment yote wanaonanga ni sports.
Mhm.
Ndio imebeba kila kitu.
Na hiyo kitu iko wide sana.
Unaona?
Iko wide sana.
As in, gava ya Busia as in
By the way, wasanii wa sekta kama yetu hii muziki wametengwa sana.
Sana sana.
Hatujai receive support yoyote by the way kutoka kwa gava tangu tuanze. Tangu tuanze hata kabla mambo ya makaunti hajakam.
Na ni Busia tu ama ni kaunti zingine?
Hatujawahi. Mimi naona hiyo kitu ni Busia tu.
Busia tu.
Tumetembea counties mob na makaunti zina support mazee wasanii wao sana.
Ni Busia tu. Tunaenda pale kwa ofisi ku apply iko zile pesa. Ati wanataka sijui title deed. Mimi sana natoa title deed wapi? Mimi niko na shamba.
Na wanasema ni pesa ya vijana.
Sasa title deed na muziki.
Mimi sina shamba.
Talanta loan. Sasa unashindwa.
Unaona sasa vitu kama hizo sasa.
Oh, kuna loan, oh, kuna loan wanapeana.
Kuna loan inaitwaga Talanta loan by the way kwa Minister of Youth huko.
Eh.
Kuna time tulitembea huko na Trapper. Wewe jamaa, kuna jamaa yetu huko anafanya huko anaitwa Edgar, jamaa mfiti sana by the way, shout out Edgar. Alituita akatuambia bana, kuna hii do imekaa hapa. Mita 3 inakuanga ni mita 3 maximum. Akasema simu apply hii do mtumie mnini.
Iwasaidie.
Do ni inapeana kama grant, ukichukua mita 3 utarudisha tu mita 3. Nadhani ni kitu kama hiyo. So tulienda tukamuuliza utaratibu ni gani, tukakaa chini. Hata hiyo day tukienda tulijua tu hapa pesa tumewahi.
Hii pesa tumewahi.
Hatufanyi hapa, hapa tuko mbele.
Tushainuka.
Hata kama ni kavani tuweke kwa barabara kwanza kazi hapa. Mahesabu tukapiga kibao, kufika pale sasa after kutu take through bana, hapa sasa inafaa mlete, ilikuwa ni nini ya account ya miezi 6.
Statement.
Statement ya bank account ya miezi 6, alafu security title. Title. Sasa tukashinda tukaangalia huyu jamaa
Title ama logbook.
Anataka kuwasaidia kweli?
ama logbook. Tukasema bana, hii ni nini?
Hii vitu inatoka wapi?
Na hiyo si tuende tu kwa bank basi tuchukue tu loan kama kawaida, tupige tu nayo shughuli yenye tunajua tu hii ni.
Chukue
So gava mimi sioni kitu yenye inafanya kusaidia nini.
wasanii
Unless ukiona jamaa amekubali kusupport wa gava kwa hii gava, unaweza pata kuna kitu yenye ana target kwako.
ameona kitu, anajua ata benefit.
Ameona kitu kwako yenye anajua ata benefit. Lakini bila hiyo hakuna wajai tusaidia. In short wajai tusaidia.
Serikali ya Busia, shida ni nini? Hii Busia ni kaunti kubwa sana, hii Busia kuna pesa. Msaidie vijana hawa. Hata at least mkiweka show, unajua through show hiyo ndo jamaa ajulikana. Ukienda pale unapata audience ni wengi. Jamaa akisikia ngoma yako ni mzuri anasema, ah, huyu jamaa si amesema anaitwa Tufani. Wacha nitamtafuta. Lakini sasa gava kama mweki vitu kama hizo vijana hawezi inuka. Pa Tufani, nimeona hiyo ngoma yenyu ya binadamu sana, ni ngoma mzuri sana. Hiyo ngoma idea ilikuwa aje na idea ilikuwa ya nani?
Idea ilikuwa ya Tufani.
Sasa unajua lazima kuna ndio idea ya Tufani, lakini lazima kuna mtu mmoja akuje na idea ndio muweke kwa meza alafu muipanue.
Nadhani tu hapa atagusia. Unajua tu hapa ni anakuanga hook master.
Okay, idea ilikuwa yangu. Kuna beat fulani nilisikiza tu alafu ikanipa hiyo idea. Hiyo idea ilikam hivi. Nilikaa chini nikafikiria like kuna vitu mingi zinaendelea in life na kuna as in kuna wase different in life zenye wenye mimi nimemeet. Na in future nitakuwa na mtoi. Nitakuwa na mtoi na naweza taka huyu mtoi akifika age fulani yenye anaweza sikiza mziki na asikie message, asikie hii mziki na akae akijua akigrow kuna vitu fulani anaenda kupitia na kuna vitu fulani wase fulani anaenda kumeet in life, unaona? So I think that's hiyo ndo ilikuwa my main inspiration hiyo. As in nitakuwa na mtoi na nataka huyu mtoi akigrow, agrow akijua kuna vitu atapitia.
Binadamu.
Alafu pia nadhani pia timing ya hiyo idea ama hiyo ngoma ilikuwa best sana. Juu nakumbuka pia kuna time nimewahi ambia Trapper bwana, inafaa moja tufanyie kwa ngoma yenye inaongelea yako hizi tabia za binadamu. Binadamu na behaviors zao nini. Na nakumbuka hiyo time pia nikimwambia nikamwambia jaribu kufikiria yako hiyo angle hook fit nini. So wakati hiyo venye alinitumia pia hiyo idea, nikamwambia bwana sasa ndio hiyo.
Kaona zinaingiana.
In fact hiyo ndio kitu tu nilimwambia. Nilimwambia ndio kitu yenye tulikuwa tunahitaji. Na tukachangamkia mara hiyo hiyo.
Na mimi ningependa pea yako mabinadamu chorus.
Tukafunga fit.
Au ni binadamu, pea hata binadamu chorus kwa kamera.
Binadamu kwanza umeenda YouTube. Kabla nikupe chorus umeenda YouTube.
Yeah, YouTube.
Sasa hii ngoma inafika ndio inaelekea 30K views.
Yeah.
We bado hujafika huko, unangoja nini?
Imemaliza wiki kweli?
Na unataka nikupee chorus, unaona?
Niko 8 days old.
Iko na wiki moja.
Ni wiki moja tu.
Mmekazana.
Wiki moja.
Mimi naomba tu pea majamaa chorus ya binadamu.
Watalipia.
Niwape chorus ama verse?
Watalipia.
Eh?
Mko na pesa.
Ukiwapea chorus, ukiona ukiwapea chorus hiyo, ukiwapea hiyo chorus hivi, utaangalia tu account ya YouTube. Utaona tu subscribers wameshaongezeka. Eh?
Wapatie.
Wapatie chorus.
Binadamu wabaya, binadamu ni wabaya, watakutenda vibaya, wanapenda mabaya. Binadamu ni wabaya, binadamu ni wabaya, watakutenda vibaya, wanapenda mabaya. Lakini usipende mabaya.
Majamaa Busia, my fans bana, majamaa Busia, mashabiki wangu. Fika tu pale YouTube, andika tu Tufani. Hao ni vijana wakali sana, hata umesikia tu ngoma yao chorus. Support hao vijana, hao ni vijana wa Busia, vijana wamelelewa Busia. Na bila nyinyi watu wa Busia, mafans wetu wa nje, hata kando nje ya Busia, hatuwezi. Sisi tunataka support yenu, tunaomba support yenu sisi kama Busia Vibe Show. Tufani pia wako hapa wanaomba support yenu. Juu pia bila nyinyi Tufani hawezi, si ndio?
Bas.
So msupport Tufani pia, at least Tufani pia waende juu.
Kabisa.
So Tufani, changamoto kwa industry ya wasanii hapa Busia so far mmeshakumbana kama gani na gani?
Changamoto inakuanga constant. Ni zile zile tu.
Zile zile zile.
Hakuna mahali utaenda utasikia changamoto tofauti.
Utapata mpya hapo, ni hizo hizo.
Ni zile zile tu.
Lakini zinakuwa zile zile, lakini kuna zile zenye wewe ushapatana nayo na kuna zenye bado hujapatana nayo.
Mimi nimepatana na zote.
Zote.
Ina depend tu ina depend na degree. Degree ya hiyo changamoto. Maybe nimekumbana nayo sasa hivi ikiwa ndogo, mbele nitakumbana nayo ikiwa kubwa.
Kama ni kubwa.
Ukitoka hapa Busia ufike kama Nai, sasa tena inakuwa bigi kweli kweli. Lakini changamoto tu ni hizo hizo zenye wasanii wanapitia, zenye wanalia kila siku, hizo zinakumba kila msanii.
Inakuwa big tena. Changamoto ni zile tu.
Kuanzia ule mwenye anaanza mpaka akipanda.
Na wewe unalia gani? Wewe unalia changamoto gani?
Ni hizo tu. Sidhani kama kuna changamoto zingine mpya.
Namba moja inakuanga finance. Namba moja finance, namba mbili ni hiyo support. Namba tatu platform. Kama hakuna platform hakuna mahali ngoma yako inaenda. Mahali utaenda kupiga show. Unaona? Ziko tu kibao.
Alafu changamoto ingine pia nimeona yenye especially wasanii hapo wenye wanapigia na yenye wanapitia. Na hiyo kitu ni aje wasanii wa Busia especially hao wenye wana come up wanafaa wakie hiyo kitu sana. Story ya production. Production ina mess wasanii wengi. Ni changamoto kubwa sana.
Sana.
Ukipata kama Busia hapa hakuna production ile yenye iko fit yenye msanii atatoa ngoma tu na ichezwe kila platform iko tu ni standard fit. Na hiyo kitu pia inarudi kwa hao wasanii wenyewe. Wase wajitume. Wase wajitume. Utataka kuseek support from home msee kama shabiki akugharamia kuanzia audio, video, kila kitu.
Na ujitume.
At least jishughulikie audio. Ingia tu studio fit kama BIT Kampala hapa hivi ni karibu. Anafanya audio nadhani 15K anaweza fanyia msee. Anafanya na 20 lakini tukirifa msee huko 15K standard audio.
Chini.
Ni msee mwenye amewin hata Grammy juzi. Producer amewin Grammy. Ako nayo Kampala venye tunaongea hivi. So huyu jamaa si mchezo mchezo.
Wasanii, msiende kurekodi ngoma sijui 20 za 5000.
Yeah.
Enda rekodi ngoma mbili za 10,000 ama 15.
20 ama 20,000, yeah.
Ngoma kali kali zenye utasukuma wewe mwenyewe mpaka hata ufurahi.
Mpaka ufurahie.
Unaona, unajua hata ngoma fake inakushindana kusukuma wewe mwenyewe.
Kusukuma, kushinda kusukuma.
Hata kuchezea msee.
Unatoa hivi leo, kesho umeshachoka nayo.
So far ngoma fake ni kama wewe nimewambia ati unaweza enda kwa studio record ngoma, ukiwa kwa studio ngoma ina sound vizuri. Ukichukua ngoma umeenda nayo nyumbani sasa, wacha maboys zangu wasikize kwa ngoma.
Vituko.
Boys anakuuliza bana, hii ngoma ulirekodi wapi? Eh? So maproducer wa Busia bana, mrekebike bana. Hao vijana pia si ati wako na do. Wanajinyima ndio wapate pesa at least pia wakuja at least wa promote talent yao. So jamaa kuja kwa studio unamfanyia tu kazi fiti. Hata kama amekupatia pesa kidogo pia. Hata jamaa kulipa 5,000, usimharibie kazi. Hiyo ndio pesa yenye anaweza afford. Na ngoma hii imecheza kwa radio.
Mara mingi zinachezwa hata saa hizi venye tunaongea
Mara ya
Mingi sana.
hivi.
kwanza ngoma, mara ile the first time mlijihisi aje? Hiyo ngoma ya kwanza kuimba kwa radio.
Tulifurahi tu. Tulifurahia, mara ya pili tukaambiwa imechezwa tukafurahia, mara ya tatu tukaona kawaida.
Yaani hata nyinyi
Sasa sisi siku hizi ni kawaida, hata mimi nikikutana na msee kama saa hizi binadamu saa hii inachezwa karibu kila mahali. Juzi nimekuwa caretaker wangu penye nakaa. Ameniambia oh, Citizen wanapiga ngoma, sijui Radio 47, sijui wapi. Mimi nikamwambia tu kawaida. Hiyo ni ngoma tu lazima ichezwe.
Kwa msanii hiyo ni vitu ya kawaida.
Kawaida.
Lakini unajua sio wasanii wote. Sijui kama mnanipata. Sio kuna wasanii wenye pia washa record mangoma na bado hajawahi.
Sio wote, ndio, sio wote. But
Ni kweli, ni kweli. So inakuanga ni feeling poa sana. Especially kwanza kwa ule msee mwenye anaanza industry. Hiyo nayo inakuanga ni kama ame make it. Lakini kwa wase kama sisi wenye tumekaa kwa industry tunaona tu ni kitu normal.
Juu tunaona hiyo tu ndio njia yenye inafaa ipitie, inafaa tuichezwe. Kazi nzuri inafaa ichezwe.
Kazi nzuri inafaa ichezwe.
Inafaa tuichezwe. Kama ni mbaya, we cheza tu mwenyewe nyumbani. Kazi mbaya nayo usijaribu hata kusukuma kwa redio au kwa TV. Kaa nayo kwa nyumba. Cheza.
Hawataicheza.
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 Wanajua hawataicheza. So kazi mzuri, by the way, shout out Citizen Radio, Citizen TV, NTV, QTV, DJ Zedi manzee anafanya kazi fiti.
DJ Zedi. DJ Zedi.
So binadamu inachezwa, by the way, NTV inachezwa, Q, Kiss, kila mahali. Na tuna appreciate sana support yenu mafans, washikadau wote manzee wenye wanatusaidia hiyo ngoma kufika penye imefika saa hizi. Tuendelee hivyo hivyo.
Na Busia hapa talent na iko, si ndio?
Mingi sana.
Talent iko.
Mingi, si ndio? Na kuna hao wasanii wenye walikuwa Busia pia na sasa ni wasanii wakubwa.
Wako.
Unaweza ambia yako nini hao wasanii? Kama wanaweza kuja hata at least pia washike vijana ama hata kuweka affordable studio Busia.
Hawa sasa ni mamblena bro.
Eh?
Hawa sasa ni mamblena. Mimi sijui naweza waambia tu hapa address hao. Mimi nitaongea chafu.
Sasa mimi naweza sema si mamblena.
Eh?
Sababu pia unajua before mtu akuje akuinue,
Hata tu hapa address.
Aha.
unafaa pia ukuwe umeonyesha unaonyesha kuna level fulani pia unataka kufika, kuna mahali unataka kuenda.
Muonesha kitu.
Before mtu akuje akuinue, lazima aone kuna kitu.
Efforts.
But pia majamaa hatuwezi wala maybe hawajafika mahali wanaona wanaweza saidia kushika mtu.
Ama kushika mtu.
Unajua pia kushika mtu ni ngumu,
Mkono. Ama pengine management yao pia.
hata si management.
Eh.
Unaweza tu shika mtu tu kiwewe, but pia kushika mtu ni ngumu hapa Kenya.
Inataka finances
Hata ukiangalia tu venye kuko tu hizo manini, hizo makaka kaka empire nini, unaona wanajaribu jaribu, lakini kushika mtu ni ngumu.
Changamoto bado iko tu.
Sasa lakini shida pia inatokeanga kama unataka kushika msanii pia mkono. Msanii sasa pia akishasikia unataka kumshika mkono, anakuachia kila kitu.
Na hiyo ni mbaya. By the way, hiyo kitu naye inafanyika sana Kenya hapa.
Eh? Eh?
Inafanyika sana Kenya hapa. Lakini mimi nadhani nitaiweka hivi. Sijui sasa ni kama mtu anaweza taka kushika mtu aje, but mimi najua kama unataka kushika msefiti ni poa tu atashughulikia tu yeye kila kitu.
Aha.
Kwa sababu kuna kitu inaitwa mkataba. Mnakuaga na mkataba. Juu nikitaka kukumanage bro, inamaanisha nitabeba mzigo yako yote kila kitu.
Lazima tuende kwa meza. Kuna
Na hiyo vitu yote inakuwa stipulated kwa hiyo nini contract. Tunacheza na ma percentages tu hapo. So in case kesho pia vitu kikuja kujipa, bado hii ni biashara. Do yangu itarudi pale, nitakata do yangu yote yenye nimekugharamia kila kitu, percentage zangu nitakuwa nakula pale. Streaming nini nini, hiyo vitu yote inakuwa. Sisi tumekuwa kwa label by the way. Tulishasainiwa kwa label. Tulikaa kwa label karibu ni mwaka moja. Ndio kabla vitu ziende Nairobi, ilikuwa inaitwa Hailmind.
Nairobi.
Ambao mlitoka kwa lebo
Hiyo ndio label yenye ilisainiwa na Nadia Mukami, hiyo ndio label ilitoanga na Nadia Mukami.
nje.
So Nadia Mukami ndio alikuwa saini wa kwanza hapo, Tufani wakasainiwa wa pili. Tukakaa, vitu zilikuwa zimeanza kujipa, Corona pia ikakuja ikafanya mambo yake.
Corona
By the way, Corona ndio ilitumess. So hizo stories za contract nini, hiyo time pia tulikuwa green, hatukuwa wajanja vile, hatukuwa tumejua vitu mob. Si kitu yenye tulikuwa tunajua tu ni kuchapa tu kazi fiti, kazi zitoke nje, venye nilikuwa nakwambia mwanzo, yani tulikuwa tukiona ikicheza kwa TV, yani furaha.
Sana.
Lakini sasa hata ukumbuke ati contract team ulisign nini na nini na nini. So contract pia inaweza kumess, but kama unagharamia msee, gharamia tu msee fully. Siaiona, sioni haja ati msanii ati atoe kitu fulani ama nini na contract iko pale. Mkatane tu kwa contract, wewe shughulikia tu yeye. Vitu zikijipa pia utakula fiti.
Na isipojipa. Unajua pia tunaangalia side yote. Unajua mimi nikuja kusaini contract na wewe, lazima pia niangalie side nyingine.
Pia hiyo ndio inakuanga hesabu.
Muziki ni kama tu biashara yoyote.
Naweza anguka.
Na ukifungua biashara yoyote, sidhani kama una expecting tu ati utapatanga tu ma profit peke yake.
Loss. Pia unategemea.
Kuna kuanga na loss, kuna kuanga na downfalls. Ndio unaonanga msanii anaweza anzisha leo biz, afanye afanye afanye, ifike mahali ikatae mpaka afunge. So muziki ni hivyo. Na sio kila msanii utasign ati lazima atahit ama atatoka.
Ata hit, unaweza sign akose kuhit.
No, no. So ni mimi naweza sema ni 50-50 tu pia. So
Alafu muziki pia si lazima i-hit ndio i-make do.
yeah.
Kuna wasanii wengi hawaja hit na wana make do.
Aje.
Sijui kama unajua.
Kuna njia nyingi.
Ndako nifanye nijue.
Kuna njia mob sana.
Kuna wasanii wengi hawaja hit na wana make do.
Tena ndio mob sana.
Kuna kitu inaitwa streaming. Si lazima ngoma yako ikuwe imehit huko ndo watu wa stream. Kuna kitu inaitwa sync licensing. Wase wengi si lazima ngoma ihit ndio mtu achukue ngoma yako aweke kwa video ama aweke kwa movie ama kwa cartoon. Unaona? Kuna wase wana make do huku chini.
Hata kama bado hajajulikana lakini ana make to do.
Yeah.
Na tena hao wasanii kama hao wenye Trap ametaja ama jamaa wenye wana make do hiyo design.
Tena huwa watamani hata kuhit. Au sasa wanafanyanga muziki juu wanajua penye wanatap do.
Wanajua panakulia.
Ni wajanja sana na watakwambia.
Wanajua panakulia.
Kuna wasee wanakulia hiyo design fit sana. Yaani jamaa tamani hata kuwa famous. Lakini ikikuja kwa do, sasa kama hawa wasanii wetu wenye unaona kama wa Kenya hawa, hata wafiki hata kidogo. Na ni maboy wadogo tu. So ni maujanja tu, maujanja. Kuna njia mob sana za kumake do kwa muziki, mob sana. Si lazima hata uonekane huko nje. So wasanii kama hao, by the way, most of them wenye tumeona tukifuatilia, hata huo by the way huo washoot hata mavideo
Audio tu.
Audio tu ameweka na kapicha sukuma.
na kapicha tu hivyo tu. Au wanachezaga tu hivyo, naona make do mbaya sana.
Mimi ndio nimesikia leo. Sijawahi sikia hiyo habari.
Na ujanja ni mob.
Ujanja ni mingi. Unajua tunaelekea msimu wa Christmas. Mashabiki wenyu wanategemea nini?
Ishafika.
Unajua lazima Disemba, lazima hiyo period mpaka mjipange kwa mafans wenyu.
Naona Christmas imeshafika, matarehe ndio hizi zinapiga kupiga. But binadamu ndio tumetoa tu, iko 8 days old. Nadhani itasukumana nao hata mpaka hii December. Juu hiyo ngoma, apart from the message yenye iko hapo, pia ni kibanga. So watajibamba tu nayo mpaka sikukuu. Ni ngoma fiti sana. Sidhani kama ni ngoma yenye ina bomb. Sio ukisikiza unataka usikize tena.
Ngoma iko kwanza video, mimi kwanza video hiyo tu scene ya kanisa.
Yeah.
Mimi iliniingia sana. Sana.
So for now, kwa saa hizi bado tunaipush. Tunapush tu binadamu, but kazi ni mob, kazi ziko. Kazi ziko, tutawapatia tu.
Ndio tunaanza kupush. Tunaenda Nairobi kesho. Majamaa.
Kesho mko safari?
Tume pesa.
Kesho tuko nai bwana.
Tunaenda nai.
Sio ama safari tu.
Tunaenda kwa represent.
Masafari tu.
Hey.
Tunaenda kusukuma kazi. Tunaenda kusukuma kazi.
Tufani, tukimalizia show yetu, neno la mwisho kwa mashabiki wenyu. Kama pengine kuna new project inakuja.
Project naweza sema project kwa msanii. Kumuuliza kitu kama project hiyo, sijui una as in una expect answer gani, because msanii mwenyewe ni project.
Na hiyo ndio maisha yake.
Project ni mingi.
Si unajua project inaweza kuwa mingi lakini kuna yenye unataka kutoa. Kwa hizo mingi kuna yenye pengine mashabiki zako pengine kuna yenye unataka kutolea mafans next.
Project ziko mingi sana, but huwa tunakaa chini tunaona. Unajua unaweza kuwa umerekodi ngoma jana. Ngoma jana na ingine ulirekodi last year. Na hii ya jana ndio utoe kwanza.
Last year iko pending kwanza.
Na ya last year bado iko pending. So ina depending pia ni time gani hiyo ngoma inatoka.
Timing ina matter.
Oh.
Season.
Kuna time mingi, so unaangalia hii time ngoma gani iko suitable na hii time.
Ngoma gani time?
Unatoa hiyo. So mangoma ni mingi, expect vitu kali kali.
Ngoma ni mingi.
Sasa hii tumegrow zaidi. Binadamu bado iko hapa, kuna ingine iko hapa juu.
Inakuja?
Hey.
Kazi ni mbaya mbaya, kazi ni mbaya sana.
Wacha.
Kazi ziko. So wasee wa expect vitu mob. Kama kawaida watu wanajua Tufani, hizi sura sio mgeni kwenu.
Busia.
Na mnajua kazi zenye tumekuwa tukifanya. Hatujaiangusha wasee, tumefanya kazi fiti fiti sana hata before. Na bado tunaendelea kufanya kazi fiti. So the more tunaendelea kufanya muziki, the more tunaendelea kuwa tena wabaya zaidi. So wasee mu expect to the best from Tufani. Vitu hatari hatari. Support yenyu tu. Na namba ya M-Pesa support ni ile ile 0706 604 305.
305 weka pesa.
0706 604 305. Weka kitu hapo usukume Tufani, usikuwe tu ni support ya mdomo peke yake.
Ya mdomo, si ndio? At least hiyo kidogo yenye utaweka ikasaidia mahali.
Long way, yeah.
So tumefika mwisho wa show yetu bwana Tufani. Mimi nafurahia sana mmeweza kufika hapa leo.
Yeah.
Na hapa ndio si huwa tunafanyia mambo yetu ndani ya Busia Vibe Show ni hapa.
Shukran kabisa.
So mafans wa Busia, mshikilia vijana mkono muweze kuwa support. Hawa ni vijana wa Busia. Tunataka at least industry ya Busia pia ifanye nini? Grow. Isikuwe ati jamaa anatoka Busia anaenda kufanyia vitu Nairobi. Na hizo vitu pia zinafanyika Busia. So my fans, msupport Tufani. Namba wameweka hapo. Ile kitu kidogo tu yenye uko nayo, wewe weka tu kwa itasaidia mahali.
Na wase bwana, msitushikilie tu mkono peke yake. Mtushikilie na miguu pia. Kila mahali. Msituachilie. Tufike mbali tusiwahi rudi.
Lakini sisi tutarudi.
Shukran.
Buda, mimi nashukuru.
Tunashukuru pia.
Asante.
Asanteni sana mazee. Busia Vibe Show. Salute sana.
Sawa.